Hujambo na karibu mtazamaji wa CG Online TV. Ifuatayo ni habari kwa ufupi kupitia CGFM Radio inayotangaza kutoka Tabora, Tanzania. Wanaume kutopata tohara, kuishi na virusi vya ukimwi bila kutumia dawa za kufubaza virusi na matumizi ya pombe ni miongoni mwa sababu za wanaume wengi kupata saratani ya uume. Mtaalamu wa magonjwa binadamu Daktari Roman Shaw amesema kuwa dalili nyingine ni uume kuuma, kutoa harufu kwa kuwa na vidonda na kuanza kutoa maji maji.
Ni mabadiliko katika ngozi ya uume. Mabadiliko haya yanaweza yakatokea sehemu ya kwanza kwenye ncha ya uume au tunaita glans of penis pale mbele, na sehemu ya pili ni katika ngozi ya uume yenyewe.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Igunga mkoani Tabora umewapongeza watumishi wa hospitali ya wilaya hiyo kwa huduma nzuri kwa wagonjwa wanaokwenda kutibiwa katika hospitali hiyo. Pongezi hizo zimetolewa na katibu wa UVCCM wilaya ya Igunga Esther Malenda wakati wa maadhimisho ya miaka 43 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na katika habari za kimataifa, polisi wilayani Kisumu nchini Kenya wanachunguza sababu za kuzuka kwa moto katika ofisi za fedha za wilaya hiyo. Tukio hilo limetokea katika ghorofa ya pili ya jengo la Mafanikio ambalo serikali ina ofisi za wilaya ya Kisumu. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka CGFM. Kwa taarifa kamili ya habari usikose kusikiliza taarifa ya habari saa 10 kamili jioni leo kupitia 88.5 CGFM Tabora, Tanzania. Jina langu ni Christian Edward.